Hello, what is the procedure of succession if the owner is deceased na title deed is lost? So ujue kama title deed imepotea, haitazuia succession iendelee. Succession itaendelea, lakini wakati succession itaisha mpewe confirmation of grant, the land registrar hata register ile shamba kabla sasa apewe hii title deed yenye imepotea. So the procedure inafaa kufanywa as follows. Majina ni Njogu Surveyor, sit back, relax and enjoy civic education, elimu ya kiraia. So the first thing kwa succession, mnahitaji, kama mmepoteza title deed, mnahitaji death certificate. Alafu mkuwe na chief's letter. Alafu thirdly, mkuwe na proof of ownership. Proof of ownership, you really do not need your loss of title, the original title deed. Unahitaji land search. Sasa pale land search, to be able to get it, you need to go to your surveyor ama you get to your advocate, waandikie the land registrar that wanapursue succession na wangetaka kuserviwa na land search. Na nini, wakisema hivyo itakuwa rahisi. So after hivyo imetendeka, then sasa itabidi mmejaza form ambayo inaitangwa form 80 ambayo inaitwa petitions of letters of administration. Kutoka hapo sasa ndio mtaenda Kenyan Gazette for 90 days. Mkipea enda Kenyan Gazette for 90 days, after Kenyan Gazette sasa ndio mtaserviwa na letter of administration. After letters of administration, koti ikiamua that beneficiary wote hawana furugu na wote wamekubaliana kugawa ile mali, na in case mali ni mingi sana, hapo ndipo huwa tunahitaji surveyors distribution mode. Sasa kama let's say wako na eka 5 na wote ni 12, so sasa pale judge hawezi piga 5 acres divide by 12. Sasa hapo watahitaji surveyor afike kwa ground as intermiddle, so hataeka beacon kwa ground, atachukua the four corners ili atoe report proposal yake vyenye mali itagawa. After hivyo certificate of confirmation of grant itakuwa imetokea. Sasa pale ndio process ya kuinitiate title deed, kwa sababu tukienda to the land registrar wakati tuna certificate of confirmation of grant, alafu mmeenda kwa land registrar bila the loss of title, sasa lazima nini? Sasa lazima pia muinitiate process ya loss of title deed. So process ya loss of title deed, all that needs to be done ni hii ujue hii ni shamba ya succession. So tunahitaji kuanza na chief's letter. Chief's letter atambue, andike title deed imepotea, then mchukue affidavit of loss of title. Then kutoka hapo itakuwa rahisi kwenda kwa police kuchukua police abstract. After police abstract, then ndio atajaza RL number 12 ambayo ni loss of title. Akisema loss of title, ndio sasa wataeka ile, lazima waeke caution, lazima wajaze deed of indemnity. Deed of indemnity indemnify the land registrar kusema that anasema hii title deed yenyu imepotea. In case uko nje ifanye dhambi yote, mimi the land registrar and the registry and the government haina nini, haina any obligation ama haitakuwa accountable ya anything that loss of title deed, that lost title deed itafanya. Sasa through that, sasa ndio the registry itawaserve na the land registrar upon kuverify everything is clear, ndio ataserve na ile notice ya kwenda Kenyan Gazette. Sasa after imeenda Kenyan Gazette, sasa after 60 days imeisha, itarudi na sasa land registrar ndio anafaa kuprint title deed mpya. Lakini pale land registrar hata print title deed mpya kwa sababu title deed ni ya ambaye ameaga dunia. So at that point all that is needed ni hiyo Kenyan Gazette ya kuconfirm title deed imeshtakiwa. After Kenyan Gazette pia notice ya land registrar akisema that sasa ame authorize tumuende Kenyan Gazette. After hivyo pia registrar ataandika barua ya mwisho ya kuconfirm that hii shamba imefuata all the process na sasa tunaweza initiate new title deed. With those three letters, sasa pale kwenye tulikuwa tumefika, tumetoka kotini Certificate of confirmation of grant, ndio sasa hizo gazette notice, notice ya registrar, registrar ya ku acknowledge that all the processes zimefuatwa za kureplace title deed, hiyo ndio itawekwa so that sasa entry iwekwe na sasa shamba new land search tokee ikisoma jina za administrators. I think nimejibu. Kama una swali yote ungetaka one on one, my number is in the bio. You can always call, I charge a consultation fee, ama you can always visit our land advisory office, which is Njogu Surveyor Real Estate Advisory along Thika Road in Ruiru in Toll Station for more of the civic education na ili uweze usaidike. Thank you.